Baba Mtakatifu wa mbinguni, katika saa hii ya dhabihu ya jioni, wana na binti zako katika viwanja vya Kasulu, tumekuja hapa kuona uso wako. Nena nasi kwa kuwa watumishi wako tunasikia, katika jina la Kristo Yesu Bwana na mkombozi wetu, amen.
Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Duniani huzuni, ugonjwa, mauti, kwa pendo tuwafariji wenye mahitaji. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Na atakapokuja kutuchukua juu, tutaimba milele pendo lake Yesu. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana.
Nami niseme nini kwa habari za Gideoni, Baraka, Samsoni, Daudi, Samweli nabii? Walizima nguvu za moto, walifunga vinywa vya simba. Walizima nguvu za moto, walifunga vinywa vya simba. Majeraha yao yalikuwa ni ushindi wa dhambi. Walimwona Yesu kwa mfano wa mgoja arudi. Majeraha yao yalikuwa ni ushindi wa dhambi. Walimwona Misumeno, walikufa kwa upanga, waliteswa gerezani, kwa imani walishinda. Ulimwengu uliwatenga, wakaishi kwenye mapango. Ulimwengu uliwatenga, wakaishi kwenye mapango. Majeraha yao yalikuwa ni ushindi wa dhambi. Walimwona Yesu kwa mfano wa mgoja arudi. Majeraha yao yalikuwa ni ushindi wa dhambi. Walimwona Yesu kwa mfano wa mgoja arudi. Majeraha yao yalikuwa ni ushindi wa dhambi. Walimwona Yesu kwa mfano wa mgoja arudi. Majeraha yao yalikuwa ni ushindi wa dhambi. Walimwona Yesu kwa mfano wa mgoja arudi.
Mwanzo sura ya 13. Tunaendelea kuwahimiza kwa wale ambao wanatufuatilia kwenye mtandao wetu wa kijamii wa Endelea Kuamini. Basi tunakuomba utufuatilie pale kwa kusubscribe pale na kushare na pia kushirikiana na wengine kwa habari ya ujumbe huu katika media yetu ya Endelea Kuamini. Na Mungu aendelee kukubariki kwa baraka za pekee. Mwanzo sura ya 13, tunaendelea na maisha ya Ibrahimu. Biblia inasema Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri. Biblia inasema tajiri kidogo ama sana sana, kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza, kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoyafanya hapo kwanza. Naye Abrahamu akaliitia jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema, na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Kukawapo ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abrahamu akamwambia Lutu, basi pasiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wali kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami, ninakusihi. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume, na ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaiharibu Sodoma na Gomora.
lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote ya Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanani, Lutu akakaa katika miji ya bonde lile, akajongeza hema yake kwenda mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Fungu la 14, Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na kusini na mashariki na magharibi, maana nchi hii yote ulionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu asiweze kuyahesabu mavumbi ya uzao wako, na utahesabika. Ondoka utembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abrahamu akajiongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko. Hili ndilo neno la Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, hata katika nyakati za jioni, sema nasi, sema na nafsi zetu, sema na maisha ya wana Kasulu. Bwana, ibariki Kasulu, Kasulu ikabarikiwe, mkuu wa wilaya hii akabarikiwe. Bwana, mkurugenzi wa hii halmashauri akabarikiwe. Bwana, libariki taifa la Tanzania, bariki mkoa wa Kigoma. Bwana, Kigoma ikafunguke. Bwana, bariki Tanzania chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia. Bwana, ukaibariki Tanzania, Watanzania wakawe na heri, Watanzania wakawe na vicheko. Sema nasi leo katika jina la Yesu, amen. Yako mambo makubwa kama manne hivi ama matano katika somo letu la leo. Jambo la kwanza, utajiri sio dhambi. Andika hiyo tena kwa herufi kubwa. Utajiri sio dhambi. Kwa maana, sikiliza, kwa maana sio matajiri wote ni waovu, kama ilivyo sio masikini wote ni watakatifu. Umekula chuma hicho? Umekula chuma hicho? Kula chuma hicho. Utajiri sio nini? Jamani, narudia tena, au mnapenda umasikini? Ninarudia tena, utajiri sio nini? Sio dhambi. Kwa sababu sio matajiri wote ni waovu, kama ilivyo sio masikini wote ni nini? Ni watakatifu. Ibrahimu rafiki wa Mungu, Biblia inasema alikuwa na ng'ombe. Biblia inasema alikuwa na wanyama. Biblia inasema alikuwa na dhahabu. Biblia inasema alikuwa na fedha. Jamani, ninaibariki Kasulu na watu wake. Ni kama hamtaki, ila nimesema nitawabariki kwa lazima. Jamani, ninaibariki Kasulu na watu wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio, ni lazima tuupinge umasikini. Hata mimi nimetoka kwenye familia hizo ngumu kabisa. Umasikini haulipi. Ufukara unasumbua, na ni lazima tupambane nao kwa kufanya kazi kwa bidii na maarifa. Jamani, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Lazima upambane. Na ngoja nikwambie kitu. Wewe ni lazima uwe mtu wa kwanza katika maisha ya ukoo na familia yako kuvunja mnyororo wa umasikini.
Haiwezekani. Hata dawa kidogo ya kupuliza maumivu inakosekana, mtu anakufa kwa sababu fedha hakuna. Jambo hilo tunalikataa katika jina la Yesu. Kuna mwingine anasema mchungaji ameanza tena. Ndio nimeanza. Lazima ule chuma katika kambi hili. Hatuwezi kubakia kuwa watu wa chini wa chini, kila leo wa chini, watu wa chini, na tunahubiria watu wa chini na watu nakuwa watu wa chini. Lazima tukatae. Kuna vitu katika maisha lazima uvikatae. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Ndio, lazima ukatae maisha ya kuweweseka na maisha tu ya kusema hicho Mungu atakachopanga. Hapana, Bwana hajatupatia hiyo nafasi. Muombe Bwana katika kambi hili ya kwamba Bwana, unapowatembelea wengine, unapofungua vichwa vya watu wengine, mimi na familia yangu Bwana ukanifungue. Ndio wanapotajwa watu wakuu hapa Kasulu, wapatikane watu wakuu kwenye makanisa ya Waadventista wa Sabato, watu wakuu, watu wanayofanya uchumi wa Kasulu ustawi. Lazima uwe sehemu. Ala, uwe sehemu. Wakati watu wanazungumza habari ya uchumi, watu wanapozungumza habari ya kufunguliwa, wewe mwana Kasulu uwe mmojawapo wa watu waliofunguka. Haleluya. Sasa ngoja nisome hii nukuu ya Ellen G. White, kwa sababu msifikiri naongea mambo yangu hapa. Tasema mchungaji Singo ameanza tena. Hapana. Mashauri juu ya wakili. Kitabu cha Mashauri juu ya Wakili kinasema, sikiliza hivi. Biblia haimlaumu mtu kwa sababu ni tajiri, wala haisemi utajiri ni chimbuko la uovu wote. Badala yake maandiko yanasimama kuwa Mungu ndiye atoae uwezo wa kupata utajiri. Ni uwezo na talanta iliyo nzuri kama itatolewa kwa Mungu na kutumika kwa kuendesha kazi yake. Hatuwezi kufanya moyo kuwa safi na mtakatifu kwa kujivika magunia au kujinyima kaya zetu vitu vyote vinavyoleta faraja, chakula kizuri au hali nzuri. Yani lazima wewe mwenyewe ukae vizuri. Pale nyumbani ka chakula kawe kazuri. Jamani, haleluya. Jamani, ka chakula kawe namna gani? Kazuri. Sio kwamba unakula hicho chakula kwa sababu hakuna kingine. Nimewaeleza kesi ya kule kwetu. Unakula makande. Unajua makande unaweza kuyala saa yoyote. Unaweza kuyanywa na chai asubuhi, halafu ukayapiga mchana, rumbesa ya mchana, halafu ukatokeza nayo hapo mitaa ya jioni, na kesho yake tena ukapiga raundi hiyo hiyo. Mama wetu anasema ya kwamba hatupaswi kunyima kaya zetu vitu vizuri, chakula kizuri, kanguo kazuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba eti umevaa tu mapazia kwa sababu eti unavaa tu mapazia, umevaa mapazia basi wewe ni mtakatifu. Wewe, nani alikuambia kuvaa mapazia ni utakatifu? Vaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Chomekea mzee, chomekea, mkanda ukaze. Haleluya. Kula ushibe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu hapa ndio mimi nakubaliana na watu wanaofundisha habari ya lishe, wale watu wasile kupitiliza, lakini mimi pia ninaongea na wale ambao hawali vizuri. Kwa sababu tunaweka mkakati na kuhimiza mpango kwa watu wa mjini, watu wanaokula vizuri tu. Anasema unajua unatakiwa ule kitu fulani fulani, unakula hivi na unakula. Mimi nazungumza hivi, sikiliza wewe ambaye umezidiwa ndio unaambiwa punguza. Mimi naongea na wale ambao hata hivyo vya kuzidi hawana, viongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujawahi kushinda kwa chakula kimoja, huwezi kuelewa ninachosema. Kama hujawahi kuvaa kauka ni kuvae, huwezi kuelewa ninachosema hapa. Ndio maana unatetea umasikini wewe, kwa sababu haujui.
Lazima tuupinge katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tena naupinga kwa kukasirika kabisa. Eti wewe unakaa kama una uwezo wa kuweka TV pale nyumbani kwako, weka TV. Kuweka TV sio dhambi. Weka ka TV pale, uangalie pale Hope Channel Tanzania. Yatosha jangwani. Haleluya. Sasa wewe una uwezo wa kununua TV hapo unasema, hayo ni mambo ya watu wa dunia, hayo mambo ya... Nani alikuambia mbinguni kutakuwa na TV? Kuna vitu mbinguni havipo, ni vya hapa tu, na kama unaweza kuvifanya fanya katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio, una uwezo wa kununua kapikipiki. Kapikipiki, nunua pikipiki. Na ziko hapa Kasulu mjini, nimeshapiga raundi, nimeziona. Nunua kapikipiki, ungurumishe ngurumishe, ututishe hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Sio kwamba wewe una uwezo alafu unajizima data hapa. Unajizima data. Eti wewe sijui watu watanionaje. Una uwezo wa kununua kashati kazuri, nunua kashati kazuri na uvae kakupendeze, ujiangalie kwenye kioo, ujipige pozi kidogo. Oh, haleluya, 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 katika jina la Yesu, jina la Bwana litukuzwe. Ndio. Ujipige pozi kidogo useme lakini nimependeza, hata kama hakuna kukwambia umependeza. Bwana Yesu asifiwe. Sio mpango wa Mungu kwamba tujinyime fursa zile njema za maisha. Allah, swaiba, kula chuma hicho katika jina la Yesu. Una uwezo wa kununua ka kilo kanyama kidogo jamani. Nyama zenyewe hizi tunakula kwa mahesabu. Nunua basi ka kilo. Kula finyango mbili tatu pale jamani, haleluya. Pika kapilau kama afya yako bado inaruhusu kula kapilau. Finya kidogo, finya kidogo kapilau. Afya yako inaruhusu kula kakuku, basi kula kale kapaja. Na unapokula unasema Mungu atukuzwe kwa mambo makuu. Oh, haleluya. Sasa unatuletea makasiriko huku kanisani kisa taabu ulizojitafutia mwenyewe. Kii kwenye kwaya haitokezi vizuri, kumbe ni ubahili uliozidi. Ninakemea ubahili katika jina la Yesu. Unakuwaje bahili wewe? Unajua jamani, mambo haya, mambo tuna msemo kule kwetu, ukisikia watu wa kule kaskazini kule Upareni wanasema, bwana tunaenda na budget bwana, unajua budget bwana, budget bwana hairuhusu bwana. Wewe acha zako hizo. Siku ukifa vile ulivyoacha. Hivi unaelewa kwamba ukifa wewe hauli, tunaokula ni sisi ili tupate nguvu ya kulia. Unaelewa hiyo? Wewe jidai hapo hauvai vizuri. Lile kabati lako watu watagawana kabila huruma. Watagawana nguo, wataalamu wapo na wanakusubiria tu uende. Ule mchele uliobaki kwanza, kile kiroba kilichobaki sijui debe mbili zile za mchele ndio zinatolewa kwanza chapu kwa haraka. Zinawekwa jikoni. Hapo ni kikao tukinajadili namna utakavyozikwa. Kulikuwa na mkungu wa ndizi ndio zimekata, wasema nitaukata wiki ya kesho ili nikauze. Wewe mwenyewe hauli ndizi, unauzia wengine. Wanaume wanaukata hapo hapo. Vikuku vinakamatwa kwio kwio kwio. Watu wanasafisha wanasafisha. Halafu baadaye ndio unazikwa. Rafiki, furahia maisha pamoja na Yesu tangu sasa. Unaweza kulala kwenye kagodoro kazuri, basi chonga kakitanda sawa. Jinyooshe pale, jitandaze. Allah, Bwana asifiwe. Mama White anasema tusijinyime mambo ya muhimu ya sasa. Unajua ninapiga injili ya mtu hapa ambaye ni bahili. Na kama umekaa na mume wako na ndio anakuambia hela hamna hela, mbonyeze, mwambie kula chuma hicho. Haleluya, katika jina la Yesu. Ndio. Sasa sikiliza jambo la pili, jambo la pili. Jambo la pili. Bwana na atubariki sana. Jambo la pili. Ile ni kambi la Kasulu hapa mjini. Bwana asifiwe. Kama unaweza kutafuta vyeo pia tafuta vyeo.
Mama White anasema wale wenye vyeo vya juu wangetafutwa kwa hali ya upendo na kidugu. Daraja la watu hawa halijafikiwa. Ni mapenzi ya Bwana kuwa watu wale waliowapa talanta nyingi wasikie ukweli kwa njia tofauti kuliko walivyosikika wakati uliopita. Watu wafanyao biashara, wenye vyeo vya kuaminiwa, wote wangesikia wito wa injili ya milele. Hawa nao wanapaswa kufikiwa. Jambo la pili, epuka ugomvi, mikwaruzano, kesi na hasira zisizo na sababu. Epukana na hivyo vitu. Magomvi, kesi zikija upande huu, wewe pita kule. Hivyo vitu vinaharibu muda sana. Lutu akili yake mbovu sana. Unagombanaje na mtu kama Ibrahim? Mtu anayeongea na Mungu, mtu wa tajiri. Na Lutu alikuwa anafundishwa maisha. Lakini Roho Nabii anasema mke wa Lutu ndiye aliyefanya Lutu akagombana na Ibrahimu. Yule mama alikuwa na chokochoko sana. Epuka ugomvi usio na sababu. Wewe endelea na mambo yako. Kwa nini ugombane na watu wakuharibie siku? Epuka ugomvi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiona huyu jamaa anakuja pande hii, wewe pita pande hii. Maisha yafanye nini? Yaendelee. Kwa sababu kuna watu wanapenda tu kushari shari shari shari. Kuna watu tu kazi yao ni kuharibu siku za watu. Yaani asubuhi anaamka kwa ajili tu ya kugombana na mtu. Yaani mtu anaamka asubuhi kwa makusudi kabisa. Anasema leo naenda kumharibia huyu jamaa siku. Wewe dishi lako limeyumba na wewe unaingia kwenye misongo ya watu. Siku moja nimepanda basi. Niko hapo kwenye basi, nimetulia zangu. Nasoma tu hapo vitabu vyangu, nasoma kitabu. Ameingia jamaa sijui ana hasira gani. Ananiambia sogea huko. Akasema kwani mimi sijakaa hapa? Nikamtazama. Akajitandaza ananisukuma sukuma ili tu aone kama nitasema kitu. Na mimi nikawa natabasamu. Kwa sababu Dr. Kisaka alikuwa na fungu lake lile la Zaburi, anasema wana amani tele waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kufanya nini? La kuwakwaza. Usikwazike kwazike. Akasema leo hapa nimepata mtu kichaa hapa. Basi Mungu amenipa huu mtihani ni ushinde. Na mimi sikunyanyua mdomo. Kimya. Safari yote na sikuhama kiti. Kimya. Nimepisha shari. Baadaye tukamsalimia kaka, habari? Akanyamaza. Kimya. Sasa wewe anza kujibu ununue ugomvi. Kadri inavyowezekana epuka ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye makanisa humu kuna maugomvi ugomvi, vibifu bifu visivyokuwa na sababu. Migogoro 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 migogoro, eti sijui watu hawaongei, watu sijui hawasemezani. Wewe unakuwa kichaa tu bila sababu. Unajua hasira ni ukichaa. Sasa Biblia inasema hasira inakaa kifuani mwa nani? Mwa mpumbavu. Sasa wewe umekuwa mpumbavu. Unakasirika alafu unajisifia. Unajua kwetu tuna hasira sana. Kwa hiyo nyewe unajisifia upumbavu, ujinga. Wiki hii ya makambi upone katika jina la Yesu. Ukichaa wako peleka huko, Bwana na uponye. Eti unakasirika mpaka unatoa mapovu, unapumulia juu juu kisa hasira. Swaiba. Wewe una mambo mengine ya kufanya mpaka ukasirikie watu. Lutu anaachana na Ibrahim baba wa imani kwa sababu ya kijinga kabisa. Eti watu wamegombana kuna wewe unaachana na watu. Mimi ningekuwa Lutu ningeandamana na Ibrahim mpaka na mimi niitwe baba wa imani. Lutu anaachana na Ibrahim, anaenda zake kukaa huko Sodoma. Na kilichompata wote mnajua. Kwa sababu ile Waswahili wanaosema hasira hasara. Tulia. Mambo yanapokuja kukasirika, tuliza, tuliza moyo. Mwambie Bwana, nipe hekima ya kushughulika na jambo hili. Ikiwezekana pisha. Kwani itakugharimu shilingi ngapi? Pisha mambo.
Pisha wenye hasira wapambane na hasira zao. Wewe jitafutie amani yako. Amani ni bora kuliko ushindi. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Sio kila wakati kupambana mpaka kushinda ndio ushindi. Mara nyingine wape ushindi, ondoka na amani yako. Endelea kufurahi katika Bwana. Waambie hao nimewapa ushindi, mimi ninaondoka sasa, nimewapa ushindi, mimi na amani yangu. Na amani ni bora. Sasa nampenda Ibrahim. Ibrahimu akawa na hekima. Akamwambia, sikiliza Lutu bwana, kusiwe na magomvi. Wewe chagua mahali pa kwenda. Ngoja nikwambie siri ya ushindi. Kwenye maisha haya. Kwenye maisha haya, sio kila kinachoonekana ushindi ni ushindi. Utashangaa baada ya watu kuondoka kwenye maisha yako, ndivyo Mungu anaanza kukubariki. Jamani, haleluya. Kuna wakati utaachwa tu, kisha umefilisika, watu watakuacha. Acha waende. Ikiwezekana wape nauli waende. Watasema umefulia, wengine watakuacha, wengine watakudharau, wengine watakusema acha waende, acha waende. Ili mradi uhakikishe unabaki na Yesu. Hakikisha haondoki katika maisha yako. Kwa sababu Lutu, unajua Lutu, akili zake Lutu ni kwa sababu tu sitaonana naye. Lakini kwa kweli Lutu alistahili kuchapwa kibao fulani cha kumrudisha akili. Lutu anaondokaje bila uwepo wa Bwana? Kwa sababu Lutu hata hamuulizi Mungu niende wapi, anajiendea tu. Sio vyote ving'aavyo ni dhahabu. Lutu anaona bonde zuri, anakwenda kule, kumbe anaenda kuangamia. Na Ibrahimu haondoki pale mpaka Bwana anasema na yeye. Ibrahimu anamwambia wewe nenda. Na Ibrahimu kiroho safi, hana wala hana kisasi. Ninampenda Ibrahimu. Ninaomba Bwana anipe imani ya Ibrahimu ya kuwapenda watu hata kama wamekufanyia ubaya. Watu wazima katika imani ni watu ambao hawalipizi visasi. Ukiona unazungumza zungumza, watanitambua, watanielewa, wewe bado hujakuwa. Yesu anasema pendeni adui zenu, waombeeni wanaofanya nini? Wanaowaudhi. Wapendeni adui zenu. Unajua maadui wanasaidia. Ni yule mama mwenye nyumba ndio alikusababisha akakuleta misukosuko mpaka ukajenga. Na ulipojenga hujarudi kumpa shukrani. Yaani watu wote waliokuudhi ukafanikiwa, rudi wape shukrani. Wale wamekughasi ukaendelea bila kukupa misukosuko, wewe usingetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa amenunua bodaboda yake kwa sababu alinyimwa lifti. Na ninakuomba ili ununue bodaboda, kama kununua bodaboda ni lazima unyimwe lifti, ninamwomba Bwana baada ya makambi haya nyimwa lifti, ili utoke mahali fulani usonge mbele katika jina la Yesu. Kuna kanisa langu moja tulinunua PA system ya kwetu baada ya majirani kutunyima PA yao. Wazee wameenda wameomba, jamani sasa mnajua tuna makambi bwana, unajua tuna makambi, kwa tunaomba ka PA. Wae, mabaraza yakakaa. Mabaraza magumu ya Jumatano jioni, baraza la kanisa tubaki. Wazee wangu wa kanisa wananihadisia, tumewekwa chini ya muembe pastor, na mvua inanyesha, tunajadiliwa humo ndani. Wajamaa wamekaa masaa mawili. Hasa afadhali wangekaa masaa mawili wananyeshewa mvua chini ya muembe, wapewe PA, wapewe mazipika. Kwani walipewa sasa? Ndio wakatumiwa mjumbe shemasi mkuu akaambia kawape taarifa. Wazee wanakuja wamenyong'onyea. Nikamwambia nina habari njema kwenu. Hawa jamaa tuwapende, tutanunua PA ambayo haijapata kuwepo hapa kitaa, alafu na wao tutawaazima. Mzee mmoja akasema tuwaazime tena, akasema ndio. Na mwaka ule tulinunua PA system. Usiogope watu wanapokunyima vitu vyao, wala usikasirike. Mwambie tu Bwana, huu ni wakati wa mimi kuwa na vya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Lutu alipoondoka zake, Mungu anamwambia Ibrahimu, inua macho. Inua macho yako utazame.
Baada ya yeye kuondoka, akamwambia inua macho hapo ulipo, angalia kaskazini, angalia kusini, angalia mashariki, angalia magharibi, eneo lote hili ni pana. Rafiki zangu wa Kasulu na wale mnaonisikiliza kutoka mbali, inua macho yako. Ukitazama chini utaona tope, ukiinua juu macho utaona nyota. Inua macho yako, acha kukaa chini mahali palipo na mashaka. Weka macho yako juu, inua macho yako utazame mahali ambapo Daudi anasema nitainua macho yangu juu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka katika Bwana aliyeziumba mbingu na nini jamani na nchi. Alafu uwe mtu wa kusamehe. Samehe, achilia. Acha kuweka vinyongo, utakufa bure siku si zako. Samehe watu. Wewe sitamsamehe mpaka nitakapokufa. Unabeba mizigo ya watu bila sababu. Yaani wewe mwenyewe umekasirika huku. Unajua baada ya kukasirikia mtu, mimi sikasiriki mtu. Huo ujinga nilishaacha. Unakasirikia mtu, yule uliyemkasirikia mwenzako analala, anakoroma, anabadilisha gia, utafikiri gari ambalo limekosa mafuta. Wewe huku umekaza kwa sababu ya hasira, hata usingizi hauji. Yaani wewe haulali kisa hasira, na yule unayemwonea hasira amelala. Ujinga gani? Mimi nikosee naachia pale pale, wewe unachapa usingizi ukisema nimemkomesha, na mimi huku nachapa usingizi nasema endelea kulala, na mimi nalala. Samehe, achilia vitu, lala ukiwa huru. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Sasa kuna watu hapa wana mavitu ya miaka ya 40, miaka ya 80, miaka ya 90, bado umebeba limzigo. Kambi hili Bwana na akusaidie upate kusamehe katika jina la Yesu. Acha kubeba mizigo ya watu. Wao wenyewe wanaendelea wanakula, wanakula, wanashiba. Wewe kwa sababu ya hasira, kisukari kinapanda, pressure, moyo unalipuka, lipu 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 lipu. Unalipuka, unalipuka, unalipuka. Kisa hujasamehe. Mwenzako yule ambaye hujamsamehe, mwenzako anakula, mara amekula machipsi, mara amekunja chapati, mara amekula yani anafakamia, yani amenenepa, utafikiri pipa la maji, mpaka anaambiwa baba punguza uzito. Wewe huku unakondeana. Ukipimwa kisukari juu, pressure iko juu. Swaiba, samehe. Bwana Yesu asifiwe. Acha kubeba mizigo, utakufa bure. Oh, yule baba namchukia. Ukimchukia sasa unaisaidia nini? Kama hapa sasa hivi wewe unanichukia, mimi nikitoka hapa naenda kulala. Chuki zako hazinisaidii. Rafiki, jifunze kuishi maisha huru. Yesu alitutangazia uhuru. Yesu alisema nanyi mtakuwa huru. Mtakuwa huru namna gani? Kweli kweli. Ibrahimu alikuwa mtu wa kusamehe. Sema huyu Lutu ni kumwacha tu aende zake huko Sodoma. Ibrahimu alikuwa ni mtu mwenye upendo wa dhati. Bwana huyu jamaa Ibrahimu anapotengana na Lutu, ndipo Bwana anampa mambo makubwa zaidi, wala hamwambii ahame. Ile nchi ilikuwa inawatosha. Ngoja nikwambie kitu. Ni swala la kuinua macho. Huhitaji kumwacha yule mke wako. Inua macho. Haleluya. Hauhitaji kuweka mji mwingine. Inua macho yako. Jamani, jioni ya leo, inua macho yako. Inua macho yako. Haleluya. Yaani nyewe watu wa jangwani tu hamjajua kwamba ni saa. Inua macho. Jamani, fanyeni nini? Inua macho. Inua macho yako. Jioni ya leo katika kipindi cha maombi, inua macho. Sio wakati wa kubeba beba vitu moyoni. Mungu na akupe roho ya Ibrahim. Ibrahim. Alafu Ibrahimu nyumbani kwake alikuwa mkarimu. Tutaona kesho. Ibrahimu alikuwa mkarimu. Ibrahimu alikuwa mkarimu. Mtu mkarimu. Acha tabia ya uchoyo uchoyo hii. Kama Mungu amekupa baraka, sikiliza rafiki zangu, ninyi watu wa Kasulu. Ikiwa Mungu amekubariki, ikiwa Mungu amekubariki na unaweza kuibariki kazi ya Bwana, usisubiri kupigiwa magoti. Kama unaweza kuibariki kazi ya Bwana, ibariki kazi ya Bwana. Kama unaweza kutoa pesa kwa ajili ya majengo, toa hela ya majengo rafiki.
Kama unaweza kusapoti kazi za uinjilisti, sapoti kazi isonge mbele. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Usisubiri mpaka wazee wa kanisa waje, unajua. Sikiliza rafiki, wewe unaona hitaji. Kama unaona hitaji, unaona kwaya yetu inahitaji vyombo, kwaya yetu inahitaji uniform, fanya kwa ajili ya Bwana nawe utabarikiwa. Usisubiri. Hii kazi ni ya Mungu na Bwana amekupa uwezo uwe mfereji wa baraka kwa wengine. Unaona kanisa linahitaji mabati, nunua mabati, weka mabati, uone vile Mungu atakavyokubariki. Unaona kanisa linahitaji PA system, wabariki, uone vile Mungu atakavyokutendea. Haya ndio yalikuwa maisha ya Ibrahimu. Ibrahimu anatoa zaka, Ibrahimu alikuwa anarudisha zaka, Ibrahimu alikuwa anasaidia watu. Ibrahim. Roho ya Ibrahimu na ikakushukie. Haleluya. Jamani, roho ya Ibrahimu na ikatushukie. Roho ya kutoa, roho ya kubariki kazi. Bwana na akakubariki, Bwana na akakutendee, Bwana na akakufanikishe. Karibuni, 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 karibuni.